Jueni Uislamu una daraja. Kwa maana ya darsa la leo, swala inayo nafasi, lisalati fil islami makana wa manzila. Uislamu una nafasi na una daraja, la taadiluha ayatu ibadatin ukhra. Swala inayo nafasi na hadhi ambayo haipitwi na ibada yoyote nyingine. Swala ina daraja zake ambazo hakuna ibada nyingine imepata daraja kama hizo. Ni nyingi sana, lakini insha Allahu taala nitataja tano. Nitataja daraja za ibada ya swala, daraja tano kwa haraka kabisa, ili tushike kitu ambacho nimekikusudia tukishike. Awaluha fahiya imaduddin alladhi la yaqumu illa bihi. Swala ndiyo nguzo ya dini, dini ambayo haiwezi kusimama bila hiyo nguzo. As-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini hii. Hii dini inazo nguzo na swala ni miongoni mwa nguzo hizo, lakini Uislamu wenyewe hauwezi kusimama bila nguzo inaitwa swala. Hiyo nafasi yake ya kwanza. Utashangaa, utaona ajabu, kuna na nguzo nyingine, mbona kuna zaka, alafu kuna hija, kuna saumu. Kwa hakika baadhi ya nguzo wanahusika kwa utekelezaji baadhi ya watu. Kuna baadhi ya nguzo za Uislamu wewe hujawa muhusika bado kwa maana ya kutekeleza. Kwa mfano zaka, mpaka uwe na mali iliyotimia kiwango cha kutoa zaka. Ikiwa zaka huna kiwango kitolewacho, basi wewe zaka utawaachia waliofikisha hicho kiwango, wewe utasubiri kwanza. Masala ya hija, hija ni kitu kikubwa sana, lakini Mola mwenyewe kasema man istataa ilaihi sabila, ili uende hija uwe na uwezo. Utaona nguzo ambayo Waislamu wote wanahusika wote ni nguzo inaita swala, ndo daraja lake la kwanza. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Swala ndo nguzo kubwa ya dini. Mwenye kusimamisha swala ndiyo anasimamisha dini, anaifanya dini isimame iwe na nguvu, ni yule anayeswali. Na anayebomoa swala huyo ndo anabomoa dini. Ukimuona mtu haswali, maadui wa dini hii ukiwa unawahisabu, umuhisabu na mtu asiyeswali. Asiyeswali ndiyo adui namba moja anayefanya dini hii ianguke. Mtume kasema as-salatu imaduddin, swala ndo nguzo kubwa sana ya dini. Anayewacha swala anabomoa dini. Hii ni daraja lake la kwanza, sala. Idhan wasioswali au wanaswali na hawajui wanakuwa ni wabomoaji wa dini yetu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kusali, bali atuwezeshe kusali inavyotakiwa. Hadhi ya pili, fahia awwalu ma aujabahu Allahu ta'ala min al-ibadat tawalla ijabuha indama khataba Allahu nabiyahu Muhammadan lailatal mi'raj min ghairi wasita. Daraja la pili la ibada ya swala ndiyo ibada ya kwanza kufardhishwa. Ibada ya kwanza kufaradhishiwa umma huu kusema kweli ni swala, ndiyo kitu cha kwanza. Kabla katika Uislamu haijakuwepo zaka, kabla haijakuwepo saumu ya Ramadhan, kabla haijakuwepo hija na mengine, kitu cha kwanza kufaradhishwa kilikuwa sala, sala tano. Kabla ya sala tano hakukuwa na ibada iliyofaradhishwa. Hadhi yake ni kwamba ndio ibada namba moja ambayo Mwenyezi Mungu alitaka umma huu wasafiri nayo, liwe jahazi lao la kuvuka salama kwenye hii dunia na kuvuka salama mbele yake siku ya Kiyama. Ibada ya kwanza kufaradhishwa ni sala. Na utaona vile vile aina ya kufaradhishwa ibada hii. Ibada zote unazozijua, alitumwa malak Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, aje nazo kuleta hapa hapa duniani. Zaka ililetwa duniani katika sura ya 9 aya namba 113, ametumwa Jibrili akaambiwa alete aya, khudh min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ametumwa kuleta zaka duniani. Kisha saum, aya namba 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imeletwa duniani. Wa hakadha alhajj, hija sura namba 22, wa adhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, imeletwa duniani. Ibada ya swala kwa namna ya hadhi yake ilibidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambebe, amnyenyue mtume wake Muhammad kupelekwa mbinguni. Makabidhiano ya ibada ya swala hayakuwa ardhini. Ardhini ni ibada nyingine. Swala imekwenda tolewa na Mungu mbinguni, mahala ambapo yuko Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad tu, hakuna aliyekuwepo wakati nafaradhishwa ibada hiyo. Dalili ametueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametuambia khamsu salawatin katabahunna Allahu lailata usriya bi, sala tano Mungu amezifaradhisha kwangu siku nilipopelekwa safari ya usiku. Ibada nyingine imefaradhishwa duniani, lakini uko mbinguni, swala ni mbinguni. Ibada nyingine ni hapa hapa duniani, ni daraja yake hiyo. Lakini daraja ya nne, fahia awwalu, daraja ya tatu, fahia awwalu, fahia awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama. Swala ndiyo kitu cha kwanza atakachohojiwa nacho mtu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama mbele ya Mungu kuna kesi, zipo kesi nyingi, tutasomewa wanadamu kesi zetu mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesi nyingi tu. Na nyie mnajua kuna watu duniani wameua, kuna watu wamefanya uzinifu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kuna watu wengine wamesengenya watu, wengine wameua watu. Ziko kesi siku ya Kiyama zitasikilizwa na Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kesi namba moja kusikilizwa ni swala. Kabla ya mafaili yote kufunguliwa, faili namba moja kwa Waislamu kufunguliwa itakuwa ni swala. Ukifika mbele ya Allah anafungua faili la kwanza kabisa la mambo yako ni swala tano. Hayo maneno si yangu, ameyasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, fa in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amalihi. Swala ndiyo kitu cha kwanza atakachohesabiwa nacho mtu siku ya Kiyama. Cha kwanza ni swala. Swala ikifaa, ikitengenea, ikatazamwa, ikaonekana swala yako ni nzuri, salaha sairu amali, amali zote nyingine haziangaliwi tena, zote zimefaa. Wa in fasadat, swala ikiwa mbovu, kama ambavyo kwa sasa swala zetu nyingi mbovu, kwa sababu si hatuzijui, hatujui ile namna ya kutekeleza. Kwa hiyo swala nyingi ni mbovu. Swala ikiwa mbaya mbele ya Mungu siku ya Kiyama, na mengine hayaangaliwi, basi imetosha we kuwa si mtu mwema mbele ya Allah ikiwa kama swala yako ni mbaya. Kwa hiyo hadhi nyingine ya swala ndiyo kesi namba moja watakayoulizwa watu siku ya Kiyama, ni daraja yake sala. Namba 4, nafasi nyingine ya sala, fahiya akhiru wasiyati rasulillah awsa biha ummatahu inda mufarakati dunya ja'ala yaqulu wa huwa yalfadhu anfasahu al-akhira. Swala ndiyo usia wa mwisho, wasia wa mwisho aliyoutoa Bwana Mtume Muhammad wakati anakufa. Mtume katoa wasia wa mwisho, anadakadaka zile pumzi zake za mwisho, anfasahu al-akhira. Mtume amekufa akiwa anahusia watu wasali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, As-sala, as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum, na kuhimizeni kusali, na wahimizeni kusali, na kuhimizeni kusali, msali nyinyi na familia zenu, nyie salini. Wa ma malakat aymanukum, na watu ambao nyinyi ndo mnawaendesha majumbani na wao wasali. Wasia wa mwisho wa Mtume ni sala. Si ilikuwepo zaka? Mtume hakufa anahusia zaka, ilishatosha maelekezo. Kulikuwa na saum, Mtume hakufa anahusia saum, maelekezo yalitosha. Mtume kulikuwa na hija, Mtume hajafa anahusia hija. Maneno ya mwisho ya Mtume Muhammad kutuhusia sisi ilikuwa ni ibada ya sala. Hiyo ni daraja yake sala. Lakini daraja ya tano, na ndio nitamalizia daraja ya tano, ndugu Waislamu, ndicho kitu cha mwisho kitakachopotea katika dini. Dini mambo yake yanakwenda yanakufa na kupotea moja baada ya jingine, lakini la mwisho litakuwa ni sala. Yani fahiya akhiru ma yafkidu fi din, fa in faqada faqada din wal qiyamatu kad qamat. Swala ndo jambo la mwisho litakalotoweka duniani, la mwisho. Na siku swala ikitoweka, ujue na dini imetoweka, na sasa kiyama hakiko mbali tena. Siku ikitokea duniani hakuna mtu yoyote tena anayeswali, watu wote hawaswali tena, ujue siku hiyo dini imekufa na kiyama sasa kinataka kutokea. Ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, latankadhanna ura lislami urwatun urwa wa kullama intaqadhat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha fa awwaluhunna naqdan alhukmu bikitabillah, alhukmu bikitabillah wa akhiruhunna as-salah. Bwana Mtume anasema zitavunjika nguzo zinaousimamisha Uislamu, nguzo moja baada ya nyingine. Misingi inayoubeba Uislamu, hiyo misingi itavunjika msingi mmoja mmoja, urwatun urwa. Masikitiko makubwa, fakullama intaqadat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha, kila msingi mmoja ukivunjika watu wanakimbilia kuuvunja na msingi unaofuata. Ya subhanallah, msingi ukifa sio masikitiko, msingi ukifa watu ni kwenda kwenye msingi unaofuata pia wakauvunje. Mtume akasema fa awwaluhunna naqdan alhukmu bikitabillahi, msingi wa kwanza utakaovunjika duniani, msingi wa dini, ni kuhukumiana kwa Qur'ani, ni kuhukumiana kwa kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi huu ndio wa kwanza kabisa. Wa kullukum shuhudun. Sasa hivi duniani, dunia hii ni Qur'ani ndio inatumiwa kwenye hukumu. Wamekubaliana watu wa dunia nzima Qur'ani iwekwe pembeni, yaingie kwenye maamuzi mambo mengine. Na kila nchi hii dunia sawa sawa, ikiwa nchi ya Kiislamu, nchi ya kivipi, wana mabaraza wameyapa majina. Hayo mabaraza kazi yake ni kutunga na kutengeneza utaratibu wa maisha, na sio Qur'ani tena. Mabaraza yale huitwa mabaraza ya mabunge, mabaraza ya seneti, mabaraza ya vitu gani. Hayo kazi yao ni kutunga sharia na kutunga utaratibu wa maisha uwe vipi, na sio Qur'ani tena, wala sio sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo cha kwanza ambacho kinakufa katika misingi ya Kiislamu, alhukmu bikitabillahi, ni watu kuhukumiana kwa Qur'ani Karim. Ndugu Waislamu wenzangu, hapa nchini kwetu, hapa Tanzania kwetu, sitaki kusema nchi nyingine, nasema kwetu. Hapa kwetu, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu sisi, kuna pombe halali na kuna pombe haramu hapa Tanzania. Tanzania sio pombe zote haramu. Ukitaka haramu pombe zote rudi kwenye Qur'an Karim, sio rudi kwenye maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sheria za nchi yetu pombe zote halali kwa mujibu wa kumbukumbu yangu, moja tu ndo haramu, inaitwa gongo. Hiyo haramu kabisa, na ukionekana una gongo unatakiwa kupelekwa mahali pagumza. Lakini pombe nyingine Hata wanaozitangaza wanasema hairuhusiwi chini ya miaka 18, na hata we mnywaji ukinywa, kunywa kwa ustaarabu. Wanasema kunywa kistaarabu. Huambiwi usinywe la, lakini kunywa kistaarabu ndio sharia, ndio sharia. Na usimbughudhi mtu ukimkuta anakunywa pombe, anakunywa kwa sababu sheria haisemi kuwa haifai, la, wacha anywe. Na ndio maana zimejengwa mabaa kila mahala, kila sehemu kumejengwa, na walevi wanakutana huko. Mwenyezi Mungu atuchunge na ulevi sisi inshallah. Mlevi nilomuuliza, mlevi nimemuuliza mlevi mmoja, kwani wewe ukinunua pombe dukani si zinauzwa bwana, halafu ukarudi nyumbani na pombe yako ukanywa nyumbani, ukazungumza na wanao mpaka ukalewa nyumbani, kisha ukaingia ndani ukalala, unakuwa hulewi? Kwani kuna lazima mpaka utoke uende mbali? Akanambia, shekhe, tunafata jamaa kule, tunafata jamaa. Kwa kumbe wakienda baa wanachofuata kule sio kulewa, kwa sababu hata nyumbani angelewa, lakini anafuata jamaa. Hakadha nani halali hakadha. Sisi Waislamu ni mwiko kwenda uchi, tumekatazwa na Mola wetu sende uchi, na nyote mnajua hayo. Lakini uchi unaotambuliwa na sheria za dunia sio ule uliotambuliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uchi uliotambuliwa na sheria ya Mungu ni kinyume na uliotambuliwa na sheria za mataifa haya, ikiwemo taifa letu. Turudi kwenye jambo langu. Misingi inayoubeba Uislamu inavunjwa na kuvunjika moja baada ya msingi mwingine. Msingi wa kwanza kuvunjika ni watu kuhukumiana kwa Qur'ani, ni watu kuhukumiana kwa maelekezo ya mtume wetu Muhammad. Huu msingi unakufa, huu unakufa. Lakini mtume anasema la mwisho litakalokufa ni watu kusali. Jambo la mwisho kuondoka duniani ni sala. Na mimi nadhani hivyo. Sasa hivi kusema kweli tunajuana, huyu Muislamu mwenzangu si mpaka tukutane msikitini. Yaani huko barabarani unamjuaje Muislamu mwenzio? Kwa sababu salamu alaykum wanatoa wote, mpaka wahuni, salamu alaykum, hadi walevi, kanzu, la haula wala quwwata illa billah. Kanzu, mimi naona kanzu anavaa kila mtu. Kanzu imekuwa sio nembo ya Uislamu, kanzu ni vazi na anavaa kila mmoja kwa hakika kabisa. Kitu gani sasa kinachokupambanua we Muislamu? Ukionekana anayekutazama ajue kama huyu Muislamu anakuja. Kimebakia nini? Kilichobaki ni sisi kukutana msikitini. Naam, akifika msikitini mtu panakimiwa swala, yupo na yeye, tumesali, hatuna namna ya kumhukumu zaidi ya kusema huyu ni Muislamu mwenzetu. Kwa nini? Tunatosheka na dhahiri, siri zake anaachiwa Mungu. Pengine si Muislamu kamwe, amekuja msikitini, pengine si Muislamu, pengine kaja msikitini kwa nia ya kuiba viatu vya watu, hakuja kusali kamwe. Lakini ikikimiwa sala naye yupo, wallahu akbar, tumemuona, unaweza kumhukumu vipi? Utasema nani huyu? Utasema Muislamu mwenzangu, Muislamu mwenzangu, ndugu yangu. Kwa hiyo nembo iliyobakia ambayo inatukusanya sote na hata tuwe tunajuana ni kitu kinaitwa swala tano. Na swala siku ikifa na dini itakufa. Mwenyezi Mungu asituweke mpaka huo muda wa kufa dini. Yaani siku dini ikifa bora nsie tuwe hatupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la taqumu saatu illa ala ashrari alkhalqi. Kiyama hakitosimama ila kwa watu waovu. Yani ili unielewe nataka nirudie. Kiyama hakitokuta watu wema. Watu wema wameanza kuisha zamani, wanaendelea kumalizika taratibu mpaka leo wanakwisha, wanabaki wasiokuwa wema. Maneno ya Bwana Mtume hayo. Na Waswahili mna yenu mnasema kizuri hakidumu. Si mna lugha hiyo? Kizuri hakidumu. Watu wazuri kila uchao wanakwisha. Dunia inabaki imesheheni waovu. Na kiyama hakitokuta watu wema. Watu wa wema watakuwa washaondoka, watakuta waovu watupu. Likutosha hilo. Waovu kwa nini? Kiyama kitafika watu hawasali. Maana ndio jambo la mwisho kwisha. Likisha hilo basi kiyama kitakuwa kimefika. Hizi tano ni daraja tano kati ya nyingi za ibada ya swala.
Ni ibada ambayo haitaki kudharauliwa. Leo hivi ninavyoongea hapa, sisi tunatoa mawaidha mengi mengi mno, elimu zinatamkwa na kutolewa kubwa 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 sana. Sheria inazungumzwa, tauhidi inazungumzwa, akida zinasemwa, sira zinasomwa, tarikhi inazungumzwa, tafsiri za Qur'ani, usulu tafsiri zinasemwa, hakadha sharia inazungumzwa, fiqhi inasomwa, usulul fiqhi inasomwa, hakadha. Lakini hayo yote tunayoambiana hayo hayana maana hata moja ikiwa anayeambiwa haswali au hajui kuswali. Ndugu Muislamu, nikikusomesha nahau nikakwambia hivi kuna kitu kinaitwa nahau, ni tawi katika lugha, nikakwambia kullu fa'ilin marfu'u wa kullu mudhafu ilayhi majruru, nikikwambia hayo utanielewa, utasema fa'ilin marfu'u na mafuul ni mansubu na mudhafu ilayhi ni majruru, utajua hayo. Lakini ukizikwa, ukishawekwa kabrini peke yako, wallahi alazim, huendi kuulizwa maswali ya faili. Kabrini hakuna swali la faili. La tusal anil fa'il wala an naibil fa'il wala anil masdari, wala hutoulizwa mantiki, hutoulizwa bayani, hutoulizwa maani, hutoulizwa badii, hutoulizwa. Utaulizwa namna ulifanya ibada, ulifanyaje ibada, na hasa swala. Ukifika kaburini ukilazwa, maswala ya handasa, maswala ya lugha, falsafatu lugha, usuli alfiqhi, huulizwi hayo. Na leo imekuwa elimu nyingi zinatoka kubwa kubwa, lakini hawa wanaopewa elimu hizi hawajui kusali. Anatoka mtu kasikiliza habari ya hadhana, imesomwa hadhana. Ndugu yangu Muislamu, hadhana ni usheria kuhusu malezi ya mtoto mdogo baada ya wanandoa kuachana. Kuna wakati wanandoa wanaachana na wana watoto wadogo kati yao, sijui mnanielewa. Mume na mke wanaachana, katikati yao kuna vitoto vidogo. Nani ana haki ya kukaa na hao watoto wadogo? Hicho kitu kinasomwa, kinaitwa hadhana. Inaitwa hadhana. Utasoma hadhana na utajua hadhana, lakini hujui kusali. Siku ya Kiyama baada ya kulazwa kaburini, wallahi hutoulizwa kuhusu hadhana, huulizwi hadhana. Tutasomeshana hapa masala ya mirathi, masala ya eda, masala ya ndoa, masala ya talaka, masala ya shirka, masala ya shufaa, masala ya musaka, ihyaul mawati. Tutasomeshana aksamil ahkami sharia almuhammadia, na mtu atasikiliza na mtu ataelewa, na wallahi mwingine atasifu, atapongeza. Shekhe anaongea bwana, sasa mimi nimemuelewa kweli. Huyu ndio mtu akisema mimi namuelewa. Laqad takallama bikulli fasahatin wa bikulli balaghatin. Shekhe anasema vizuri, nimeelewa bwana. Akitoka hapo kusali hajui. Hajui kusali. Huyu hasalimiki na moto huyu kabisa. Jambo la kwanza Muislamu kujifundisha linaitwa ilmu alhali. Ilmu alhali ni elimu ya mambo yaliyokulazimu kila siku kama Muislamu. Kuna mambo we kama Muislamu lazima kila siku ufanye, na jicho la Mwenyezi Mungu linakuangalia kwamba umeyafanya sawa au umekosea. Ni elimu za kila siku. Miongoni mwa hayo ni ibada ya swala. Baada ya utafiti mkubwa sana, istiqra'un adhim, utafiti uliofanywa mkubwa mno, umegundua Waislamu hivi sasa 90% ya Waislamu hawaswali. Hawaswali na hawana dharura yoyote. Yuko mtu haswali kwa baada ya kuswali anakuambia sijajaliwa. Kuna mtu ana hilo jawabu, bana mimi sijajaliwa. Mpaka unajiuliza huyu anasubiri majaliwa gani? Yaani majaliwa anayongoja huyu ili akaswali ni majaliwa gani? Sasa unamhurumia, unamuombea dua. Wako watu hawaswali, na ni 90% ya Waislamu kwa sasa duniani hawaswali. Hawana dharura hata moja. Usifikiri hapa kwetu, mpaka Arabuni. Kuna watu wanaishi Makka, pale pale Makka, bijiwari haramil Makki, pale pale wanakaa Makka.
Wallahi hawasali pale pale Makka, ni wafanya biashara wao. Ikisha kimiwa adhiniwa swala, mnaopajua Makka ni haramu maduka kubakia wazi baada ya adhana kutoka ya swala yoyote. Wale Waarabu wanafunga maduka, adhana imeadhiniwa, wanafunga maduka yote, kwa sababu wakiacha wazi kuna watu wanaitwa baladia watakuja kumkamata. Baladia ni wale watu wa site wa manispaa, watakuja kumkamata kama duka liko wazi. Nimeshuhudia kwa macho yangu mimi, ameshuhudia Sheikh Abbas ndugu yangu, tumeshuhudia mara chungu nzima Makka na Madina. Mwarabu anafunga duka baada ya adhana, anajifungia mule mule dukani, wanacheza karata na drafti wamo dukani, wanasubiri. Akisikia salamu alaikum wa rahmatullah, anafungua duka, mambo yamekwisha Makka. Sasa Muislamu ukisikia kuna mtu yuko Makka na haswali, utashangaa Kariakoo. Yaani Makka kuna mtu haswali na hana dharura yoyote. Ukiona hivyo unashangaa Vingunguti, utashangaa Mbagala, utashangaa vipi? Hakadha Waislamu hawaswali na hawana dharura ya kuwa wasiswali. Na hapa nawaomba kwa hisani yenu tuelewane. Tukisema Waislamu 90% hawaswali, usianze kuwatafuta mtaani, au wasioswali usiwatafute huko nje. Wasioswali wanaanzia nyumbani mwako mle unamokaa. Hiyo hisabu ya watu wasioswali, mwanzo wa hisabu hiyo ni mule ndani unapokaa. Atakuwa mkeo haswali, watoto wako pengine hawaswali, una ndugu zako unawalea mule ndani hawasali, wa anta lasta tubali, wala hujali, hujali kabisa. Na pengine hujali kwa sababu we mwenyewe swala yako unaijua, unaswali siku ukitaka, siku hutaki basi unafanya hivyo. We mwenyewe swala yako pengine toka uanze kuswali sijui miezi mitatu, sijui umeanza kuswali mwaka mmoja. Ukimwambia mkeo mbona usali mke wangu, anakuambia mume wangu, wewe mwenyewe si umeanza juzi juzi kusali ndio umekuwa shekhe namna hii. Kusali kwenyewe umeanza hivi karibuni tu, sasa umekuwa shekhe tena. Mimi wewe sali kwanza mpaka ukomae wewe na mimi nitasali. Hawasali watu 90%, na kila mtu anaruhusiwa kufanya utafiti. Kila mtu afanye utafiti, atagundua Waislamu 90% hawasali. Wengine hawasali, wako bize na ofisi zao. Ofisi yake imemweka bize kuliko kwenda sali. Kuna wengine hawasali kwa sababu wako bize na biashara zao. Wengine hawasali kwa sababu ya kudharau tu, tahaunan. Yan sala inaadhiniwa, yeye bana nitafanya, anadharau, hawasali. Hawa wasioswali hawa tuwaweke kundi lao. Asilimia zikiwa 100, ukitoa 90% zinabaki ngapi? Zimebaki ngapi Waislamu? Nataka tuende pamoja, isiwe kama hatuelewani hapa. Ina maana kama 90% hawaswali, wanaoswali zibaki asilimia ngapi? 10% ndio wanaoswali. Kwenye kundi la wanaoswali ndio kuna masikitiko makubwa kuliko lile kundi la wasioswali. Hawa wanaoswali ambao ndio mimi na we, hapo ndio kwenye masikitiko makubwa zaidi. Masikitiko gani? Na wale 10% wanaoswali, na wao ukiwatia kwenye hisabu za asilimia 90 ya kwao pia kusali hawajui. 90% kusali hawajui kabisa, hawajui. Ndugu yangu Muislamu, sote sisi tumezaliwa tukiwa hatujui kitu hata kimoja. Ikiwa pana mtu hapa miongoni mwenu au wanaotusikiliza, yeye alizaliwa anajua jambo, atuambie alizaliwa anajua nini. Qur'ani inasema huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu amekutoeni kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu chochote. Hatujui kitu chochote. Sasa ikiwa tumezaliwa hatujui kitu na leo tunaswali, ili usali inavyotakiwa, kwa kuwa ulizaliwa hujui kitu, ni lazima uwe umejifunza. Lazima uwe ulijifunza mahala. Kama hujajifunza kusali popote, na hilo ndo kundi kubwa ambalo hawajajifunza popote, hujajifunza kusali popote na wala huulizi mtu yoyote, na unasali kila siku. Nisaidieni nyinyi watu wanafunzi wenzangu, huyu hukumu yake vipi? Huyu anasali anavuruga? Ambaye kazaliwa hajui hii swala na hajawahi kuisomea popote, Hajawahi kumuuliza kuhusu swala yake yoyote, na anaswali kila siku. Tushirikiane kumpa hukumu huyu, anaswali anavuruga. Maneno magumu kidogo haya. Magumu kwa sababu wewe ulokaa hapa unahusika na maneno haya, lakini tuvumiliane kwa sababu lengo tusaidiane. Mwisho ni kusaidiana. Mwisho ni kusaidiana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Muislamu akiutengeneza vizuri udhu wake, tahara yake, halafu akasimama kwenye swala yake, akatimiza rukui zake na sijda zake, swala yake kaitengeneza vizuri, ile swala huwa inamuombea dua. Swala yako inageuka ni malighafi inayokuombea dua, na swala huwa inasema hafidhaka Allahu kama hafadhtani, we bwana ulioniswali mimi, Mwenyezi Mungu akulinde kama ulivyonilinda mimi. Pana watu swala zao zinawaombea Mungu. Yaani wewe umekuja kuomba kusali hapa, maana swala ni dua, swala ni dua, sio? Umekuja kusali hapa na una dua zako uombe, ile swala yenyewe pia inakusaidia kuomba dua. Inamwambia Mungu, mlinde huyu bwana, ameniswali vizuri sana. Upande wa pili, ikiwa pana mtu hakutimiza tahara, maskini mtu huyo swala hakutimiza yanayotakiwa mina rukui wa sujudi, ile swala yake inamuapiza. Ndugu Waislamu, kuapiza mnajua maana yake? Ukisikia huyu amemwapiza huyu, kuapiza ni kulani. Fulani bwana kaapizwa na baba yake, si mnaelewa? Ukiapizwa ndio umefanyaje? Umelaaniwa. Sasa swala inageuka inakulani, inamwambia Mwenyezi Mungu, dayya'aka Allahu kama dayya'tani, wewe ulonichafua, ulioniswali mimi ovyo ovyo, Mwenyezi Mungu akufedheheshe na wewe kama ulivyonifedhehesha mimi. Sasa wewe unaswali kila siku, kumbe swala yenyewe inakulani, ile swala yenyewe inakulani kila siku. Siku ya Kiyama una usalama gani? Swala yenyewe ilikuwa inakulani. Yaani ulikuwa unaamka alfajiri na kwenda msikitini, unasimama adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, unaswali. Unakwenda siku ya Kiyama kusimamishwa kwenye kundi baya kuliko hata walokuwa hawakusali. Wewe ndio ulopata hasara, pata hasara sana. Darsa hii haja yake ni kumuomba Mungu atuondolee hasara hiyo. Sasa naanza kufundisha sala kwa dakika 10, halafu mtakuwa nazo dakika 10 na nyie za kuuliza ambacho hukunielewa inshallah. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anisaidie niseme vizuri na nyie mnisikilize vizuri. Swala ya Muislamu ina mambo matano. Liswalati khamsatu umurin. Wasomaji wenzangu, swala ina mambo mangapi? Anaye swali lazima awe anajua mambo matano. Ukiona huyajui au unayajua hukuyachunga na kuyatekeleza, maana yake moja tu, wewe hujawahi kuswali hata siku moja. Hujawahi kusali hata siku moja. Usiwe kama yule mzee maskini. Mzee mmoja alikuta watu wanasali, imebaki rakaa moja, jamaa imebaki rakaa moja. Kwa lugha ya sharia anaitwa masbuku. Wanaoswalishwa wale maamuma wanaoswali nyuma ya imamu wana majina Wana majina mawili ndugu Waislamu. Wa kwanza anaitwa muwafiku. Anaitwa nani? Muwafiku. Na wa pili anaitwa masbuku. Naam. Muwafiku ni yule ambaye rakaa ya kwanza kaipata na imamu. Amemkuta imamu bado hajanyenyuka kutoka kwenye rukuu, akamuwahi hapo. Hadha muwafiq. Huyo anaitwa muwafiq. Atakayekuta imamu kashamaliza rakaa ya kwanza, yani kamkuta imamu kashanyenyuka katika rukuu ya rakaa ya kwanza, ndio akamuwahi hapo, anaitwa masbuku. Anaitwa nani? Masbuku. Sasa huyo ni mtu ambaye imamu akitoa salamu anatakiwa kuinuka ili atimize swala yake iliyobaki. Mzee mmoja aliingia akakuta jamaa inasaliwa, akawahi rakai moja tu. Walipotoa salamu yule imamu, watu wakatoa salamu, naye akaungana nao, naye akatoa salamu na wale aliowakuta. Baadaye akaulizwa, kaambiwa mzee kwa heshima, mzee, umepata rakaa moja tu na hii ni swala ya dhuhuri, ilitakiwa baada ya salamu ya imamu unyenyuke utimize swala yako.
Akamwambia, wewe mtoto huna adabu, wewe kwenu huna watu wazima, nyumbani huna wazee kama mimi. Mimi angalau nimetoka nyumbani, nimekuja mpaka msikitini, nimeungana na watu, nimepata angalau rakaa moja, alhamdulillah. Huko nje kuna watu hata msikitini hawajaja. Sasa si afadhali mimi? We ulikuwa ukawaambie wale watu ambao hawasali kabisa. Umefahamu itikadi yake mtu huyu? Itikadi yake anaamini ukipata japo rakaa moja kwenye swala ya rakaa nne, hiyo rakaa moja inatosha, kwa sababu kuna wengine nje hata msikitini hawajaja. Na huyu ni mtu mzima. Niambieni wasomaji, huyu anaswali kweli? Anayejua kama rakaa moja inamtosha huyu anaswali kweli? Na umri wake ni mtu mzima, sasa ataswali lini? Na akaribia afe, ataswali vipi sasa? Muislamu kwenye swala yake kuna mambo matano. Waislamu mnanielewa? Mambo matano uyajue. Sasa nayataja yale matano, lazima uyajue. Na kisha darasa zitaendelea kulitaja moja moja kwa nafasi yake. Nayataja kwa ujumla. La kwanza linaitwa shurutu sala. Hebu semeni na mimi, shurutu sala. Naam. Utamshi uko namna nyingi. Ukisema shurutu sala umepata, ukisema sharaitu sala umepata, ushtiratati sala yote umepata. Shurutu sala ndio jambo la kwanza ulijue, na maana yake ni masharti ya swala. Ndugu Muislamu, swala ina masharti, sio kujiendea tu. Na mimi nadhani sio swala tu, kila kitu kina masharti, au sio? Kila kitu kina masharti. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanasafiri na masharti yao. Hivi akija mtu nyumbani anataka kuposa binti yako, amuoe binti yako, utamchukua, achukua nimekuozesha, utamuozesha tu? Si kuna masharti mpaka uyachunge? Kuna masharti huyu mposaji ayatimize, yakitimia sasa ndio ana qualify kupewa binti wa watu, au sio? Na swala ina masharti. Jambo la kwanza Muislamu ajue ni masharti ya swala. Asipoyajua sasa hatoyachunga. Na kuna masharti kwenye swala ambayo yakikosekana na swala batili. Mnanielewa ninavyosema? Yako masharti kwenye kusali, likikosekana sharti hilo umejisumbua, umepoteza muda, swala batili. Namba moja kwenye swala, namba moja ni kujua nini? Shurutu sala, masharti ya kuswali. Muda utakapofika nitaeleza masharti ya swala ni manane. Masharti ya swala mangapi? Yako masharti ya kuswali yako manane, na nitalieleza moja moja. Jambo la pili kwenye swala la kusomea linaitwa arkanu swalati. Arkanu swala, semeni na mimi, arkanu swala ni nguzo za swala. La kwanza ni masharti, la pili ni nguzo. Swala inazo nguzo zake, na hizo nguzo lazima kwenye swala yako uzitimize zote. Na nguzo zipo 13, kuna waliohesabu 14, mwisho ni 17. Wao waliohesabu nyingi ni 17, na tutaeleza moja moja. Ukijua masharti ya sala halafu ujue na nguzo za sala, ndio utakapotekeleza. Ibada haifai kufanya kwa kufuata mkumbo. La, usimfuate mtu ukaona anafanya kitu kwenye sala alafu ukaona madhali kafanya na huyu, hiki na mimi nitafanya. Unaweza kujikuta umemfuata kipofu na we ni kipofu, alafu mkaongozana vipofu wawili, mnaelekea wapi? Mnaelekea kwenye hatari sana njie watu. Swala sio mkumbo, swala ni mwenyewe mtu ajue. Kwa hiyo ujue masharti na ujue nguzo. Masharti yako manane nitaeleza, na nguzo ziko 13 mpaka 17. Inshallah nitaeleza. Hilo ni jambo la pili, ikiwa tunakwenda pamoja. Jambo la tatu kwenye swala linaitwa sunanu swalati. Semeni na mimi wasomaji wenzangu, siridhiki na sauti zenu. Semeni sunanu swalati. Ndio, kuna hicho kitu kinaitwa sunanu swala, yaani sunna za swala.
Ni mambo yamo kwenye swala ambayo si masharti wala si nguzo, ni sunna za swala. Hizo ameziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sunna za sala. Na hapa kwenye sunna, kabla sijapavuka nieleze tu, ziko aina mbili kwenye swala. Kuna sunna aina hizi ziko aina mbili. Aina ya kwanza inaitwa abaadhu salati. Semeni na mimi, abaadhu salati. Ndio, ziko sunna ambazo jina lake ni abaadhu sala. Hizo sunna ziitwazo abaadhu sala ni zile sunna ambazo mwenye kusali akiikosa sunna hiyo ataunga mwisho wa swala yake kwa kuleta sujudu sahwi. Zile abaadhu swala zinaungwa kwa jambo linaitwa sujudu sahwi. Mnaijua sujudu sahwi ni ile sijda unaoileta kabla ya kutoa salamu, unafahamu? Ukishaleta sijda ile ndio unatoa salamu, ni sunna. Hizo sunna ambazo kiungo chake ni kusujudu kabla ya salamu zinaitwa abaadhu sala. Sada Shafiia rahimahumullahu taala wamehisabu hizo sunna zinazoitwa abaadhu sala ambazo ukiikosa unabidi ulete sujudu sahwi, ziko sita. Ziko ngapi? Ziko sita, zinaitwa abaadhu sala. Tutaieleza moja baada ya nyingine wakati wake ukifika. Na aina ya pili ya sunna inaitwa hayatu sala. Semeni na mimi. Ndio, hayatu sala. Hayatu sala ni zile sunna zinakupamba. Haia ni pambo, haia ni pambo, zinakupamba, unapambika. Anayekutazama hata kwa mbali anajua yule anaswali, yule sasa anaswali. Zinakutofautisha kati yako na aliyesimama mpita njia. Hayatu sala. Kwa mfano tu niseme, ndugu Muislamu, akikukuta mtu umesimama umefanya hivi, hata asipoambiwa atajua unafanya nini we. Hii ni haia. Ukiinua mikono ukaweka kifuani, ukaweka kitovuni, ukaweka kati ya kitovu na kifua, ukaweka wapi, hata ukaweka shingoni. Sasa hivi tunasubiri kuna watu wataweka kichwani, sababu tunakwenda mbele, haturudi nyuma. Wako watu tunafika usalli fardha al-asr, Allahu akbar, inakuja hiyo. Kuweka mikono, kuinua mikono na ukaitafutia pa kukaa, hiyo ni haia, ni sunna, inaitwa haia, si lazima. Aliyeweka mikono popote alipoweka swala yake imeswihi, na aliyeidinginiza asiweke popote naye swala yake imeswihi, kwa sababu mikono kushughulika nayo ni sunna, inaitwa haia. Na nifahamu hivyo ni haia. Isipokuwa hiyo mikono, tafadhali nitataja kitu cha nne hapa ambacho kitahusika pia na mikono. Sasa kama tumekwenda pamoja, nimeeleza mtu Muislamu swala yake na mambo mangapi? Matano. Twende pamoja Muislamu mwenzangu. La kwanza ni masharti ya swala, shurutu sala. La pili ni nguzo za sala, zinaitwa arkanu swala. Jambo la tatu ni sunanu salati, yani sunna za sala. Jambo la nne katika swala yako linaitwa makruhatu sala. Sema na mimi, mbona siwasikii? Naam. Liko jambo linaitwa makruhatu salati. Maana yake ni mambo ambayo hayapendezi we kuyafanya ndani ya sala. Ukiyafanya swala yako haijabatilika, ila umefanya jambo ambalo Uislamu haifurahishwi nalo. Umefanya kitendo dini haifurahi kuona umefanya hivyo. Makruhatu sala. Tunaelewana vizuri? Makuruhati yako mengi, lakini nitaje moja tu ili niendelee mbele. Makuruhu ya swala yako mengi. Moja kati ya hayo ni mtu kusali akiwa kashika kiuno chake, kama yusalli wa huwa mutamassikun biajizati. Alhamdulillah, kwenye kushika shika mikono yetu kuna watu wanashika hapa kitovuni, au sio? Allahu akbar, kitovuni. Mwingine ni juu kidogo ya kitovu, Allahu akbar, alhamdulillah. Jaat riwayat Kuna mwingine Allahu Akbar ni hapa juu kabisa karibu na shingo. Sasa hivi tumefika shingoni sasa. Kuna ambao sasa ni shingoni kamili. Allahu Akbar shingoni kabisa kabisa. Nimekwambieni tunaenda mbele haturudi nyuma. Amebakia tunamsubiri ule wa kichwani. Allahu Akbar ni kichwani. Mahma kana al-amru, hiyo ni haia katika sala, si jambo la lazima. Lakini kuswali umeshika kiuno chako makuruhu. Uislamu haupendi hicho kitu. Wote tunaosoma darasa hili mnajua mtu anayeswali anazungumza na nani? Alladhi yusalli man yukallimuhu? Allahu subhanahu wa ta'ala. Idha kumta fi salatika fa innaka tunaji Allah. Ukisimama kusali unayezungumza naye ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumwache Mola wetu, tuje kwetu viumbe baina yetu. Unaweza kusimama unaongea na baba yako umeshika kiuno? Baba ameketi umeshika kiuno, mzee unasemaje? Unaweza hilo? Basi pengine baba yako unamudu, wengine baba zenu mmeshawamudu, mnaweza kuwafanya kama watumwa wenu, kwa sababu ndo barabara ya kuelekea motoni. Mungu atulinde, kuna wazee wetu tupate radhi yao. Haya, nikwambie, ukiitwa ofisini kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam anaitwa Chalamila, ofisini kwake ukifika ukasimama, utashika kiuno? Utashika kiuno? Haushiki kiuno, kwa sababu unajua yatakayokukuta. Yaani kama utashika kiuno utakutwa na nini, we unajua. Kwa hiyo hushiki kiuno. Sikwambii hali kama utaalikwa Ikulu kwenda kuongea na mama. Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri, amhifadhi na amlinde mama yetu, amuongezee busara ya kutuongoza. Ukisimama mbele ya rais unaweza kushika kiuno? Kuna watu wakikutizama wanasubiri amri tu basi, na amri ikitoka watatekeleza muda huo huo. Huthubutu kushika kiuno. Jamanini, tukija kusali sisi hapa hatuongei na rais, hatuongei na mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya wala diwani wala yoyote. Tunakuja kuongea na nani sisi hapa? Tunakuja kuongea na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Makuruhu kuswali umeshika kiuno. Hili jambo ndo linaitwa makuruhatu sala. Sala ina masharti yanaitwa shurutu sala. Sala ina nguzo zinaitwa arkanu sala. Sala ina sunna zinaitwa sunanu sala. Sala ina makuruhatu, yani mambo yasiyofaa kufanywa katika sala. Tunafahamu, lazima Muislamu ajue, hivi nikifanya hili kwenye swala, swala yangu inaangaliwa vipi? Kwa sababu anaoangalia swala yako ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ujue. Kisha jambo la mwisho la sala katika hayo matano, na hakuna la sita. Mwisho haya matano tu ndo elimu ya kusali, linaitwa mubtilatu salati. Semeni na mimi, mubtilatu sala. Sijaridhika na sauti yenu. Naam, mubtilatu sala. Mubtilatu sala ndo hatari yote iko hapo. Hatari nzima iko kwenye hilo la mwisho, mubtilatu sala. Ni mambo ambayo ukifanya moja tu swala imebatilika. Vibatilisho vya swala ni mambo yanayoifanya swala yako isifae, ni mambo yanayofanya swala yako ikafa. Ukifanya moja kati ya hayo swala imekufa, ulikuja kupoteza wakati. Mnanielewa hivyo? Sasa Muislamu kama anaswali hajui hayo mambo yanobatilisha swala, ndo amesali vipi? Yaani amesafiri anakokwenda hapajui, amesafiri hajui destination yake, hafahamu anakokwenda, kaswali yanayoharibu swala yake hayajui, ndo kaswali vipi? Lazima ujue yanayovunja swala yako, kwa sababu utakuwa makini nayo, utayalinda hayo yasiingie kwenye swala yako. Wasomaji wenzangu, mnanielewa? Darasa la leo ni hilo. Darasa la leo ni hilo. Mwisho kabisa nitakuelezeni tu tofauti kati ya masharti na nguzo. Nitalifunga darasa la leo kwa kueleza tofauti iliyopo baina ya masharti na nguzo, alfarqul mawjud baina al-arkani wa sharait. Nitaeleza. Lakini Muislamu ajue vitu hivi, vitu vitano. Swala yako inabebwa na mambo matano. La kwanza ni masharti ya kuswali, shurutu swala.
La pili ni nguzo za kuswali, arkanu sala. La tatu ni sunanu salati, ni zile sunna za kuswali uzijue. La nne makruhatu sala, ni yale mambo yasiyofaa, hayapendezi ukayafanya katika sala. Na jambo la tano na la mwisho ni kufahamu mubtilatu sala, ni mambo yanayoibatilisha sala. Wasomaji, mpaka hapa tumeelewana? Mmenielewa nilivyosema? Ikiwa atatokea mmoja wenu aeleze haya nilivyosema, anaweza? Usinisikilize tu, jifunze. Maana haya ni mambo ya kutumia, jifunze ili ukatumie. Umeelewana hivyo? Haya sio mawaidha. Lastu huna waidha, sikuja kutoa mawaidha, nimekuja kusaidia umma huu, umma usali inavyotakiwa. Kwa hiyo usinisikilize kama burudani, nisikilize kama elimu na uichukue na itakusaidia. Tunakwenda pamoja. Mal farqu baina sharait wal arkani. Sasa masharti ndo nini na nguzo ndio nini na tofauti yake ni nini? Ndugu Waislamu, ashartu huwa ma yakunu kharija shay illa anna dhalika shay'a la yatimu illa bihi. Sharti ni kitu kiko nje ya kitu. Sharti ni kitu kipo nje ya kitu, ila hiki kitu cha kwanza hakitotimia mpaka hicho kiwepo. Tutaelewana sasa hivi. Sharti ni jambo lisilohusiana na kitu, liko nje ya kitu chenyewe, ila hicho kitu unachokifanya hakitofaa mpaka hicho kitu kiwepo. Kwa lugha ya kuelewana, na sasa hivi tutaelewana, ni kusema hivi: nyote hapa si mnaijua gari? Wengine madereva hapa, au sio? Wengine madereva, alhamdulillah. Gari lina masharti na gari lina nguzo. Kuna nguzo za gari na kuna masharti ya gari. Kwa mfano wa gari, ili twende pamoja, kuna vitu ni masharti ya hilo gari lako, lakini hayo masharti na gari sio kitu kimoja, ni mambo yako nje ya hilo gari. Kwa mfano, sharti ya gari ili ikufae gari ni mafuta. Wasomaji mnanielewa? Gari yako ili ifae uitumie, sharti yake yatiwe nini? Mafuta. Na gari ni vitu viwili tofauti. Gari imetengenezwa Japani, mafuta yamechimbwa Arabuni, kuashiria kama ni vitu viwili tofauti. Mnanielewa? Sharti linakuwa nje ya kitu, lakini kile kitu hakifai mpaka sharti iwepo. Mnanifahamu? Mfano ni mafuta. Sharti ya pili ya gari ni maji. Gari hutiwa maji. Gari ikiacha kutiwa maji, injini itanuki, au sio? Gari itakufa. Ili gari ifae iwepo, lazima maji yawekwe. Kipo kitu kwenye gari kinaitwa rejeta. Hiyo rejeta kazi yake ni kutiwa maji. Yale maji yanachukuliwa na pampu yanapelekwa injini ipozwe. Injini inapozwa. Ni sharti. Sharti nyingine ya gari ni barabara. Ili gari ikufae lazima barabara iwepo. Na gari na barabara vitu viwili tofauti. Kama hakuna barabara ya kupita, gari yako ina maana? Utawatamani hata wanaokwenda kwa mguu, sababu wao wamezoea. Wenyewe wamezoea kwenda kwa mguu. Wewe unazoea ukitoka uwashe gari, siku barabara hamna, utasema hawa wana kheri sana hawa. Bila barabara gari yako sio meli itapita baharini, wala sio ndege uende, lazima ipite barabarani. Kwa hiyo barabara ni sharti ya gari kukufaa. Mpaka hapa mnanielewa kuhusu masharti? Masharti ni kitu kiko nje ya kitu, nje kabisa, lakini hichi kitu chako hakifai chochote hadi hayo masharti yawepo. Ndo maana ya masharti. Nauliza, mmenielewa? Mmeelewa masharti ni nini? Ndio. Masharti ni jambo. Tizama hichi kitabu, lazima masharti yawe nje ya hichi kitabu. Masharti ya kitabu sio sehemu ya kitabu, ila kitabu hakina maana kama hayo masharti yatakosekana. Nanielewa? Nguzo. Nguzo ndio arkanu. Nguzo ni kitu kimo ndani ya jambo lenyewe, yaani nguzo ni sehemu ya kitu. Hicho kitu hakiwezi kusimama mpaka hilo jambo liwemo ndani. Twendeni kwenye gari. Nguzo ya gari ni matairi, kwa sababu matairi ni sehemu ya gari. Ukitoa matairi utatembea? Ukikutwa unatembea na gari haina matairi, wanaokuangalia wana haki ya kukuita mwanga, utakuita mchawi. Hii gari haina matairi inatembea, huyu mchawi mkubwa.
Nguzo ya gari ni matairi. Nguzo ya gari ni lile sukani, au sio? Sukani, bila lile huna unapokwenda. Nguzo ya gari ni engine, maana ni sehemu ya gari yenyewe. Nguzo ya gari ni gearbox, sawa? Wa hakadha. Nataka usafirishe akili msomaji, unielewe kwamba sharti ni jambo liko nje ya kitu, ila kitu chako hakiwezi kukufaa hadi sharti hilo liwepo, sawa? Nguzo ya kitu ni kitu kiko ndani ya kitu chenyewe. Nguzo ya kitu ni sehemu ya hicho kitu, lazima iwepo ndio kitu kifae. Tofauti ya masharti na nguzo ni kwamba masharti yanakuwa nje ya kitu, nguzo zinakuwa ndani ya kile kitu chenyewe. Wasomaji, mmenielewa? Darsa ya leo inaishia hapo. Inshallah mimi nitaweka juhudi na muomba Mungu na Sheikh Abbasi mpaka hapa watu wajue kusali. Inshallah wasali inavyotakiwa, na watu wote wanaotusikiliza wasali nchi nzima, tusali alivyofundisha mtume wetu Muhammad. Hakuna habari ya kusukuma sukuma tu, mimi nitafanya tu, utakuja jikuta unakufa na unaandikwa hujasali. Mmenielewa hivyo? Inshallah naziacha dakika chache kwa ajili ya kuniuliza ambaye hajafahamu. Tutakutana Jumatano kesho kutwa, muendelezo wa darasa Jumatano. Jumatano tutaanza kutaja masharti moja moja mpaka manane. Masharti manane tutaanza Jumatano moja moja, masharti ya swala manane ni Jumatano. Jiandae Jumatano kuja soma masharti yenyewe moja moja na ufafanuzi wake. Leo tumetaja mambo matano ambayo ndiyo swala yako. Wallahu waliyu tawfiq. Mwenye swali anakaribishwa.